Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Haya shime enyi wazazi, haya shime enyi walezi, tutimize wajibu wetu tuliopewa na Mungu. Tuzitunze vyema familia zetu. Haya shime enyi wazazi, haya shime enyi walezi, tutimize wajibu wetu tuliopewa na Mungu. Tuzitunze vyema familia zetu.
Chuki na mafarakano katika uso wa nchi ni majibu ya malezi mabaya ya watoto wetu.
Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Haya shime enyi wazazi, haya shime enyi walezi, tutimize wajibu wetu tuliopewa na Mungu. Tuzitunze vyema familia zetu. Haya shime enyi wazazi, haya shime enyi walezi, tutimize wajibu wetu tuliopewa na Mungu. Tuzitunze vyema familia zetu.
Watoto wa mitaani ni chimbuko la familia zenye migogoro, vibaka na majambazi, mafisadi na wadhulumaji, hao wote ni mapungufu ya malezi bora.
Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Haya shime enyi wazazi, haya shime enyi walezi, tutimize wajibu wetu tuliopewa na Mungu. Tuzitunze vyema familia zetu. Haya shime enyi wazazi, haya shime enyi walezi, tutimize wajibu wetu tuliopewa na Mungu.
Tuzitunze vyema familia zetu. Tuwalee watoto wetu vema, ili tupate makasisi wema, pia tupate viongozi bora wenye maadili mema, pia wenye hofu ya Mungu. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Familia na jamii bora ni matunda ya malezi bora. Hayashime enyi wazazi, hayashime enyi walezi, tutimize wajibu wetu tuliopewa na Mungu. Tuzitunze vyema familia zetu. Hayashime enyi wazazi, hayashime enyi walezi,